Already happened or not.
Hata wakati kama huo ujumbe umetendeka au bado hajatendeka.
God is doing his things with people who believes in him.
Mungu anafanya vitu zake na watu ambao wamemwabudu wanamheshimu.
The spirit that comes from our territories,
Ile mioyo ambayo inatoka katika maboma zetu
that comes from our territories,
na inakuja katika maboma zetu,
maeneo zetu.
Maeneo zetu.
Hallelujah.
Amen.
That their work is to demolish.
Kazi yao ni kuharibu.
Even if you are a servant of God, the spirit does not utter to spare you.
Hata kama ni mtumishi wa Mungu, mioyo hayo hayakuacha.
Hallelujah.
Amen.
Those spirits are there to demolish you and to make sure that your place is gone in vain.
Mioyo yayo yako hapa ya kuharibu ili kwa maneno yako yaende bure.
Sometimes even if you are born again, before you enter in salvation,
Hata zingine kama umeokoka, kabla hujaingia katika wokovu, angalia maisha yako
look unto your life and determine what can take you out of the Lord.
na ujue yale ambayo yanaweza kupeleka kwa Mwenyezi Mungu.
Sometimes you have served the Lord for many years,
Wakati mwingine tumemwabudu Mungu kwa mwaka mingi,
but the Spirit is after you.
lakini mioyo yako yanakufuata.
Hallelujah.
Amen.
They only give you an ultimatum ears.
Wanakupea tu masikio tu ya hivi hivi.
Hallelujah.
Amen.
So that they may come and revenge.
Ili waje wakurudishie.
Go with me in the book of Isaiah 51.
Enda nami katika kitabu ya Isaya 51.
From chapter Isaiah 51 from verse 1.
Isaya 51 kuanzia 1.
I want someone who can read for me very fast.
Nataka yule ananisomea kwa sana.
Hallelujah.
Amen.
So that we may go very fast with the word of the Lord.
Ili tuende halahala kwa maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sometimes you have been serving the Lord.
Wakati mwingine umekuwa ukimwabudu Mungu.
Let me tell you one thing.
Acha nikwambie neno moja.
That the demon does not fear the anointing.
Shetani haogopi upako.
Hallelujah.
Amen.
Demon can destroy you with your anointing.
Shetani anaweza kuharibu na upako wako.
Even if you are anointed speaking in tongues,
Hata kama umebarikiwa unaongea kwa ndimi,
Satan can come and destroy you with your anointing.
shetani anaweza kuja akuharibu na upako wako.
Hallelujah.
Amen.
Because even demon is anointed.
Kwa sababu shetani pia amepakwa.
Hallelujah.
Amen.
And he has a great anointing more than that we have.
Na kuna upako sana kutushinda sisi sote.
I want you to know that this is the person that was praising and worshiping the Lord in heaven,
Nataka ujue kwamba huyu ni yule alikuwa anaabudu akisifu kule mbinguni,
who was the first in power after God.
mwenye alikuwa wa kwanza baada ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So with the anointing that you have cannot disturb the demon.
Ile upako uko nayo haiwezi sumbua shetani.
But persisting in the word of God is what can chase away the demons who are after you.
Lakini kukaa katika neno la Mungu ndio inaweza kufukuza yule shetani ambaye anakufuata.
Hallelujah.
Amen.
Even if you are born again today, sometimes you think that salvation can hinder everything before you.
Hata kama umeokoka na leo, wakati mwingine unadhani wokovu unaweza haribu yote mbele yako.
If you have not remembered what happened before you,
Kama hujakumbuka yale yalifanyika kabla yako,
they will come and destroy your life.
yatakuja ya kuharibu maisha yako.
Even if you are born again speaking in tongues.
Hata kama umeokolewa unaongea kwa ndimi.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Because in the Bible is written, whatever is closed in here in the earth,
Kwa sababu agano imeandikwa, yale yako karibu hapa ulimwengu,
whatever is closed in the earth,
yale yamefungwa hapo mbinguni duniani, imefungwa pale mpaka mbinguni.
is closed also in heaven. The Bible did not elaborate.
Agano ikaeleza, ikafafanua.
As the Bible did not elaborate.
Kwa agano haikufafanua.
Hallelujah.
Amen.
That in which way they are going to be closed.
Kwa maneno njia gani atakuja yafungwe?
Whether closed in the word of God, whether closed in the witchcraft.
Imefungwa kwa neno la Mungu ama imefungwa katika ulimwengu?
So long as it's closed in the world,
Bora imefungwa katika ulimwengu, mpaka huko mbinguni imefungwa.
even in heaven is closed. And whatever is open in the world, even in heaven is open.
Kama imefunguliwa hapo ulimwenguni, mpaka mbinguni imefunguliwa.
It doesn't matter in which way.
Haijalishi kwa njia gani.
Hallelujah.
Amen.
I don't know if you are getting something.
Sijui kama unapata chochote.
What does the Bible say?
Agano nasema nne.
Yes.
Winjeuru un duto joma ohero tim makare kendo ma ogeno Nyasaye. Paruru lwanda mane ogolou. Ranguru got mane ogolou. Adier, paruru Ibrahim wuonu kod Sara mane onyuoli. Kane aluongo Ibrahim, ne en mana ng'at achiel kende. Bang'e ne ogwedhe mi omiye odoko oganda maduong'.
Amen.
Amen.
In English it says,
Kwa Kiingereza inasema vipi?
Exalt me.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says when God himself speaks,
Agano inasema Mungu mwenyewe akinena.
the Bible says that the Lord says,
Na inasema kwamba Mungu akasema, sinisikize
listen to me, you that want to be saved.
wewe mwenye unataka kuokolewa,
Whoever who is in this place,
wewe yote ambaye katika kwa hii nyumba
who is heart uttered to be saved.
mwenye roho yake inataka kuokolewa.
Hallelujah.
Amen.
Who want to be saved from the destruction of their family.
Yule anataka kusaidiwa katika uharibifu wa familia yao.
Who want to be saved from the battles of their family.
Yule anataka kusaidiwa kutoka kwa yale vita ya boma yao.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says that listen to me, you that want to be saved.
Akasema nisikize wewe ambao unataka kuokolewa.
There's something that Lord is speaking after that.
Kuna yale ambayo Mungu ananena baada ya
You that come to me for the help.
yule anakuja kwangu kwa usaidizi.
Hallelujah.
Amen.
Everyone has come in this place because we want help from God.
Kila mmoja amekuja hapa kwa sababu anataka usaidizi kwa Mwenyezi Mungu.
Everyone have come in from this place
Kila mmoja amekuja hapa
so that we may be comforted with the Lord.
ili Mungu ampe roho ya huruma.
Hallelujah.
Amen.
Tupate kufajiriwa.
Tupate kufadhiliwa.
So that we may can be comforted with the Lord.
Ili tupate kufadhiliwa na Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And the Bible says, before God saves you, before God helps you, remember behind you from the rocks that you have come from.
Agano nasema kabla Mungu akuokoe, kabla Mungu akusaidie, kumbuka nyuma yako kwa yale mawe ambayo umetokea.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
From the quarries that you were dug from.
Kwa yale mashimo ambayo ilitolewa.
Hallelujah.
Amen.
There's many people that come from the rock.
Kuna wale wengi walitoka katika mwamba,
The rock of poverty from the elder grandfather
mwamba ya ufukara kutoka boma ya baba yake
that have occurred even to the descendants of his family.
imefanyika mpaka kwa watoto wa familia.
Even though you are born again,
Hata kama umeokoka,
think about the rock that you have come from.
kumbuka ile mwamba ambao umetolewa.
Remember the quarries that you were dug from.
Kumbuka ile mashimo ambayo ulichimbiwa.
Because in our life there's a lot of quarries.
Katika maisha yetu kuna mashimo mengi.
There's many things that were dug even that we cannot realize.
Kuna yale mengi ambayo ni chimbo ambayo hatuwezi jua.
But today, in the mighty name of Jesus,
Lakini leo kwa jina la Mwenyezi Mungu,
everything that was hindered before us,
kila yote yalikuwa mbele yetu,
the God of revelation is going to reveal for us everything that happened in the quarries that we were dug from, that happened from the rock that we were born from.
Mungu wa ufunuzi anakuonyesha yote yalifanyika katika mashimo ambayo tulifichiwa ndani. Na nakumbuka ile mwamba ambao tulizaliwa.
This year we say that is the year of the enlargement of our territory.
Nasema huu ni mwaka wa kufunua uono yetu.
But the quarries that we have dug from,
Ile mashimo ambayo tulichimbwa kutoka huko.
even if you can pray from morning to evening, the quarries can still speak after you.
Hata kama unaweza omba kuanzia asubuhi mpaka jioni, mashimo hayo bado yanaweza nena baada yako.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says that remember from your ancestor Abraham and Sarah,
Agano nasema kumbuka kwamba babu zenu Abraham na Sara
who gave birth to you.
waliwapeana nyinyi.
When I called Abraham, he was a childless.
Nikamwita Abrahamu, alikuwa ana mtoto.
Hallelujah.
Amen.
And then me, God, I blessed Abraham, and his descendants are numerous.
Nami mimi Mungu nikambariki Abrahamu na watoto wake wakawa wengi.
Hallelujah.
In an easy way.
Hiyo mtu anadhani kwamba baraka inakuja kwa njia rahisi.
God called Abraham when he was 75 years.
Mungu kamuita Abrahamu akiwa na miaka 75.
It doesn't matter that God calls you when you are how many years.
Haijalishi Mungu alikuita ukiwa na miaka ngapi.
Do you really realize what is speaking after you?
Je, unajua yale yananena nyuma yako?
Do you remember the quarries that you were dug from?
Je, unakumbuka yale mashimo ambayo ulichimbua kutoka huko?
Even though Abraham was called when he was 75 years,
Hata kama Abrahamu aliitwa akiwa na miaka 75,
did not hinder the blessings of children.
haikufanya yale baraka ya watoto kukwama.
He continued to remain childless until he reached 100 years.
Aliendelea kukaa bila mtoto mpaka akafika miaka 100.
25 years after God called Abraham.
Miaka 25 baada ya kuitwa.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
There's something that even if you are born again,
Kuna vitu vingine hata kama umeokoka,
it needs something to break the yokes that we come from.
inataka kitu kuvunja yale mapapa tumetokea.
Hallelujah.
Amen.
Even though Abraham was called with God,
Hata kama Abrahamu aliitwa na Mwenyezi Mungu, alikuwa mtumishi wa kwanza wa Mungu,
he was the first prophet of God. And the altars of their families,
na yale ya boma yao,
the quarries that he was dug from,
yale mashimo ambayo yalichimbiwa kutoka huko,
decided and declared that there's no child will be gotten in this house.
yalisema yakaamua kwamba kuna mtoto yeyote atapatikana katika hiyo boma.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Abraham stayed in salvation for 25 years.
Abrahamu akakaa katika wokovu miaka 25
Until Abraham said that enough is enough.
mpaka Abrahamu akasema kutosha imetosha,
I will not continue like this.
sitaendelea namna hii.
Hallelujah.
Amen.
Abraham welcomed the servants of God.
Abrahamu akaribisha watumishi wa Mwenyezi Mungu.
The yoke that you are coming from,
Ile kitu ambayo tumekujia,
the rocks that you are coming from, the quarries that you have dug from,
mwamba ambayo umetokea, yale mashimo ambayo yamechimbwa kutoka kule,
only to go with salvation cannot break them.
ili uende na wokovu haiwezi vunja tu.
Hallelujah.
Amen.
Speaking in tongues cannot break them.
Kuongea kwa ndimi haiwezi yavunja.
Hallelujah.
Amen.
Even though when Abraham realized that enough is enough,
Hata kama Abrahamu alisema kutosha imetosha,
Abraham saw three people passing on the way.
aliona watatu wakitembea barabarani,
Then he realized that this must be the servants of God.
akaamua kwamba hawa watumishi wa Mwenyezi Mungu.
The Bible says that Abraham welcomed the men of God in his house.
Anasema kwamba Abrahamu akaribisha watumishi wa Mungu kwa nyumba yake,
He bowed down, forehead kneeling down.
akazama chini na kichwa chini.
Hallelujah.
Amen.
He said, if it's pleased with you,
Akasema kama ni nzuri nawe
don't pass by my home.
usipite tu kwa nyumba yangu,
I welcome you so that you may eat, and even I wash your legs.
na akaribisha ili mnywe mkule mpaka niwaoshe mpaka miguu.
I give you something to drink so that you may continue with journey.
Niwapige vitu ya kunywa ili muendelee na safari yenu.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says that after that,
Agano akasema baada ya hapo,
it's when Abraham welcomed the Lord himself in his home.
ndiposa Abrahamu akakaribisha Mungu mwenyewe kwa nyumba yake.
And it's the day that God looks unto the heart of Abraham
Kwa siku ambayo Mungu akaona moyo wa Abrahamu, akasema miezi 9 kuanzia saa hizi
and say, 9 months from now, when we will come back in this house,
tukikuja hapa kwa hii nyumba tena,
the crying of over 100 years,
kilio ya miaka 100,
the crying of 25 years in salvation,
kilio ya miaka 25 kwa wokovu,
we are going to get a baby boy in this house.
tunaenda kupata mtoto kijana katika hii nyumba.
And you normally say that I'm born again.
Na unasema kwamba mimi nimeokoka,
And the rocks of your places are speaking after you.
lakini mwamba ya mababa zenu bado ananena.
Let me tell you that even if you are anointed, the quarries of your place does not worry about your salvation.
Acha nikwambie, hata kama umepakwa, mashimo ya mama yenu haikumbuki yale maneno ya wokovu yako, sababu hayo mashimo pia yamepakwa.
Because even those quarries are anointed. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It doesn't matter which anointing that they have.
Haijalishi ni upako gani wako nayo.
Others got their anointing from the dark world.
Wengine wako na upako kutoka kwa mashetani.
Hallelujah. And even the dark world is working.
Amen. Na huko kwa mapingo ya giza pia kuna wafanya kazi.
So don't try to hesitate yourself.
Usijaribu. Hakukaa tu wewe hivi.
Hallelujah.
Amen.
To say that I'm born again, no weapon can form, as formed against me shall prosper.
Unasema nimeokoka, yeye yote ambayo atapelekwa mbele yangu haitaenda mbele.
The Bible says in the book of Ezra chapter number 4.
Agano nasema katika Agano ya Ezra namba 4.
I want someone to read it very fast.
Nataka mtu aisome kwa haraka.
Ezra 4 from 14.
Ezra 4 14.
That as the servant of God,
Mtumishi wa Mungu, hatutabaki tumenyamaza.
we will not remain silent. Hallelujah.
Amen.
When we see bad things are continuing in our country, when bad things are continuing in our land, that's why we have ordered the books of every family.
Tukiona mabaya yakiendelea katika nchi yetu, kama vitu mbaya vinaendelea kwa baadhi yetu, ndiposa tumeangalia vitabu yote maboma zote.
Hallelujah.
Amen.
We don't know what the books are speaking about us.
Hatujui vitabu vinasema nini kutuhusu.
We don't know what the books are speaking about our life.
Hatujui nini vitabu vinasema katika maisha yetu.
There is something that is being spoken against our lives today.
Kuna yale anasema katika maisha yetu sisi leo.
That even though if you remain in salvation, but there's word that is speaking after you.
Hata kama umebaki katika wokovu, na kuna ile neno ambalo linanena kabla yako.
The quarry and the rocks
Kuna yale mashimo na mwamba ambaye ananena nyuma yako.
that are speaking after you. What does the Bible say?
Agano nasema vipi?
Ezra 4 from 14.
Ezra 4:14.
Ezra 4:14, the Bible says what?
Ezra 4:14, Agano nasema vipi?
In any language, English, Kiswahili, Kikamba, Kiluhya, I want every language.
Kwa lugha yoyote, English, Kamba, any language.
Even Kisii, because the Spirit of God will help us
Even in Kisii, because the Spirit of God will help us.
to translate.
Kufafanua.
What does the Bible say?
Anasema vipi?
Ezra 4:14. Hallelujah. In any language, Ezra 4:14, what does the Bible say?
Ezra 4:14.
Yes.
Now because we are under obligation to your majesty, we do not want to see this happen, and so we suggest that you order a search to be made on your records your ancestors kept. If you do, you will discover that the city has always been rebellious and that from ancient time it has given trouble to kings and to rulers' provinces. Its people have always been hard to govern. This is why the city was destroyed.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
That we have ordered the records of our ancestors, the books of our families, to be bring up so that we can discover that what was kept on those.
Tumeamuru yale vitabu ya mababu zetu, yale vitabu ya familia yetu ziletwe ili tujue ni nini ya katika hayo vitabu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
This one comes after the books that are speaking about us.
Inakuja kabla mwanga ambayo tunanenea.
That the Bible says that God himself speaks.
Na inasema kwamba Mungu mwenyewe ananena.
That remember from the rocks that you came from and the quarries that you were dug from.
Kumbuka yale mwamba ambayo yalitokea na yale mashimo ambayo yalichimbwa kutoka huko.
Now Ezra speaks and says, for those things that were written from those rocks
Na Ezra ananena akisema yale ambayo yaliandika katika hayo mwamba
and those quarries that are after us, now let us bring these books to discover what are inside.
na yale mashimo ambayo yanatufuata. Hebu tulete hizi vitabu tujue nini yako ndani.
The Bible says that when we look unto them, we will get that other families were rebellious and were disturbance to the leaders.
Agano nasema kwamba tukiangalia hayo vitabu tutapata familia zingine walikuwa vichwa ngumu, walikuwa wanasumbua viongozi.
Hallelujah.
Amen.
That's why even today in the church we have problem with others, with congregation.
Ndiposa hapa katika kanisani kuna watu kuna shida na watu wengine
Because they come from the family of rebellion.
wanakuja kutoka familia ya waasi.
Hallelujah.
Amen.
Even when you speak to them, preach to them the gospel of God, they will not get it or understand it.
Hata ukinena nao na waambie maneno ya Mungu hawataisikiza wala kuielewa,
Because the spirit of rebellion is in them.
sababu mioyo ya uasi uko ndani wao,
The stubbornness of the leadership.
usumbufu wa uongozi.
Hallelujah.
Amen.
Whenever they see a leader speaking to them,
Wakiona kiongozi akinena nao,
their ways is only to be a disturbance.
njia yao tu ni kuharibu.
Hallelujah.
Amen.
And this is the problem that we have even in our entire family.
Na hiyo shida ambayo tuko nayo katika familia yetu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Even our families, we have the spirit of rebellion.
Hata kwa familia yetu tuko na mioyo ya uasi.
That there is a certain age that when children reach,
Kuna mwaka ambao watu wakifika,
whenever you speak to them as a parent, they cannot listen from you.
ukinena naye kama mzazi hawezi kusikia kutoka kwako.
Hallelujah.
Amen.
They can go their own ways.
Wanaenda njia yao.
They can do everything that they want.
Wanaweza fanya vitu yote ambao wanataka.
They can tell you anything that they want.
Wanaweza kuambia yote ambao wanataka.
Because the quarry that we were dug from, oh, they are speaking something after us.
Yale mashimo ambayo tulichimba kutoka yananena kitu kwa baada yetu.
Today I want you to look unto the quarries.
Leo nataka
That you are dug from.
Yale ulichimbwa kutoka kule.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And this why today, even when you are married again, your dowry is not easy to be taken.
Na hiyo ndio leo, ukiolewa leo, Kupeleka mahari kwako si rahisi,
Because the books of your ancestors, even your great grandfather did not take the dowry.
kwa sababu vitabu za mababu zako, hata baba yako mkuu hakupeleka mahari.
Hallelujah.
Amen.
Your grandfather, your great grandfather lived in the life of death.
Baba ya babu yako aliishi na kufa.
Hallelujah.
Amen.
He lived in the life of death.
Aliishi katika maisha ya kifo.
Deni.
Eh?
Kwa maisha ya deni.
Kwa maisha ya deni.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
That's why today, if you are trying to struggle,
Hiyo ndio maana leo ukijaribu kung'ang'ana,
even though you pray hard, and the rocks are there after you.
hata kama unaomba kwa nguvu, na hizo jiwe ziko kinyume yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Even if you are praying today, the rocks are looking after you and they are asking themselves, even us, they did not take dowry for us.
Hata kama unaomba leo, jiwe zinakuangalia na zinajiuliza, hadi sisi hatukupelekewa mahari,
Who are you for them to take dowry for you?
wewe ni nani upelekewe mahari?
And the quarry goes back and declare.
Na shimo zinaenda zinaamua.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
That whenever George tries to take dowry,
Kwa wakati George atajaribu kupeleka mahari,
the first thing that there will be a big disease in his house.
kitu ya kwanza kutakuwa na ugonjwa katika nyumba yake.
That the money of dowry will end up in hospital.
Pesa ya mahari itaenda hospitalini.
The day that money vanished, everyone is well in the house.
Siku ambapo pesa itapotea, kila mtu atakuwa sawa katika nyumba.
What is speaking?
Nini nanena?
The altars of the quarries.
Madhabahu ya mashimo.
Even if you pray for your territories to be enlarged,
Hata ukiombea mali zako zipanuke,
there's no way your territory can be enlarged.
hakuna jinsi ambayo mali yako inaweza panuka.
Even if you are serving God today, your territories cannot be enlarged.
Hata kama unatumikia Mungu leo, maeneo yako hayawezi panuliwa.
Hallelujah.
Amen.
Because the Bible says the quarries of our altars are speaking after us.
Kwa sababu agano inasema mashimo ya madhabahu zetu zinanena kinyume yetu.
You can be a learned person.
Unaweza kuwa mtu ambaye amesoma, unaweza enda shuleni, ukuwe na stashahada mingi, lakini utawahi pata kazi.
You can go to school, have many degrees, but you will never get job. Whenever you get job, you will end up without salary.
Ukipata kazi utapata kama una mshahara.
Whenever you get salary, you will end up in hospital.
Ukipata mshahara utaishia hospitalini.
Hallelujah.
Amen.
Because the quarries of our ancestors are speaking.
Kwa sababu mashimo ya mababu yetu yananena.
Hallelujah.
Amen.
When the quarries of our ancestors are speaking, let me tell you, you cannot fight the altar that you have not realized.
Mashimo ya mababu yetu yakinena, acha nikwambia, hautapigana na madhabahu ambayo hujagundua.
Hallelujah.
Amen.
You can't fight the altar that you have not realized.
Hauwezi pigana na madhabahu ambayo hujagundua.
The altar that you don't know.
Madhabahu ambayo haujui.
I swear for you before the Lord, you can never fight it.
Nakuambia mbele ya Mungu, hautawahi pigana nayo.
Today, if you don't know the altar that is working in your family,
Leo kama hujui madhabahu ambayo yanafanya kazi katika familia yako, yale jiwe ambayo umetokea huko, shimo ambayo ulichimbiwa huko, nataka ukumbuke.
the rocks that you have come from, the quarries that you were dug from, I want you to remember. Kwa Kiswahili inasema kumbuka zile miamba mlizochongwa kutokapo.
In Kiswahili say that remember those stones that you have moved from.
Hallelujah.
Amen.
Mlizochongwa.
That you moved from.
George, umechongwa kutoka kwa babako.
George, you are removed from your father.
Babako amechongwa kutoka kwa babake.
Your father has been removed from his father.
Hallelujah.
Amen.
Whenever the spirit of ancestors speaks, it will come and follow the lineage until to you.
Kama mioyo ya mababu yanena, itafuata ukoo yako hadi ifike kwako.
And you remain in the altar saying that I'm born again.
Utabaki madhabahu kusema kwa ni mlokole.
Speaking in tongues, rabakashabakataka.
Unanena kwa ndimi hivyo.
The altar can look after you and say that you are speaking in tongues are in vain.
Madhabahu inaweza kutazama. Inasema kunena kwa ndimi yako ni mabure.
Hallelujah.
Amen.
It is not even hesitate to destroy Moses.
Hata haikuwa kama ile kuharibu Musa.
Hallelujah.
Amen.
Moses walks with God for 80 years.
Musa alitembea na Mungu miaka 80.
Read with me the book of Genesis 49.
Nenda mimi katika kitabu ya Mwanzo,
When Jacob was calling his children
wakati Yakobo alitolewa kwa watoto wao,
to tell them what will happen in the future.
kuambia kitu ambacho kitafanyika huko katika maisha.
Hallelujah.
Amen.
Even today we are here, we are serving the Lord.
Hata leo tuko hapa tunatumikia Mungu.
There is something that was already proclaimed to our future.
Kuna kitu ambacho kinaendelea katika maisha yetu.
That even you are a lady, you look smart.
Hata kama mwanamke unaonekana vizuri, wewe ni mrembo,
You are so beautiful. But what we already announced for our future
lakini kitu ambacho kitaangazia maisha yako haitaangalia maisha yako.
will not spare your life. Hallelujah.
Amen.
This why there are some ladies.
Hii ndio maana kuna wanawake wengine
For them to settle In marriage.
Ili wakae katika ndoa zao.
They have walked in three marriages, leaving children in every marriage.
Wametembea kwa ndoa tatu, wanawacha watoto wakitika katika kila ndoa.
So when he reached in the fourth marriage, now the spirits of the ancestors can say, "You have already submit what we have."
Akifika katika ndoa ya nne, mioyo ya mababu inasema ushaleta ile kitu ambacho tulikuwa tunataka.
Hallelujah.
Amen.
Now you can relax there.
Hata hivyo unaweza kaa hapo.
Hallelujah.
Amen.
What does the Bible say?
Angalia inasema vipi?
Genesis 49.
Mwanzo 49.
The Bible says, And Jacob called unto his sons and said, Gather yourselves together, that I may tell you that which shall befall you in the last days.
Yes.
Verses 2.
Yes.
Gather yourselves together and hear, yourself, you sons of Jacob, and hearken unto Israel your father.
Hallelujah.
Amen.
Now Jacob calls unto his sons
Yakobo aliita vijana wake
that now gather around me.
kwa kujeni kando yangu.
I want to tell you what will happen in the future.
Nataka niwaambie kitu ambacho kitafanyika katika maisha.
Hallelujah.
Amen.
George, what was proclaimed in the future of your family?
George, nini ambaye kitamkwa katika familia yako?
Hallelujah.
Amen.
The future of your family.
Maisha ya familia yako.
That even today you persist praying before the Lord.
Kuwa hata leo kinyenyekewa na mbele ya Mungu,
But you don't understand what was proclaimed in the lives of your father.
lakini uelewe kitu ambaye ilinenwa kwa maisha ya baba yako.
Jump in verse 5.
Luka 5.
What does the Bible say?
Angalia inasema nini?
Verses 5 it says, Simeon and Levi are brothers, instruments of plenty are in their habitation. O my soul, do not come into their secret unto their assembly. My honor with them do not be united, for in their anger they kill a man, and in their self-will they knock down a wall. Verse 7.
Yes.
Cursed be their anger, for it was face and their night.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
The Bible says that when Jacob was speaking with Simeon and Levi,
Angalia inasema wakati ambao Yakobo alikuwa ananena na Simeoni na Lawi.
I want you to remember that Levi was the grandfather of Moses.
Nilikuwa nataka kuambia kuwa Lewi walikuwa mababu wa Rafael.
Hallelujah.
Amen.
And even though the father Jacob proclaimed
Hata kama baba Jacob alisema
that with your anger you destroyed innocent altars.
kuwa na hasira yako leo unaharibu ile madhabahu yenye haina shida.
In verse 7, the Bible says, "Cursed be on your anger."
7 Agano inasema ikuwe laana ikuwe kwa yule hiyo hasira yako.
Hallelujah.
Amen.
That's why even Aaron was serving the Lord, the spirit of anger was after them.
Hiyo ndio maana hata Aroni alikuwa akitumikia Mungu. Hiyo mioyo ya hasira ilikuwa kati yake.
Moses was speaking to God face to face, but the spirit of the anger was after Moses because he did not speak to the Lord.
Musa alikuwa ananena na Mungu ana kwa ana, lakini mioyo ya hasira ilikuwa nyuma ya Musa kwa sababu kunena na Mungu.
And remember the quarries that they came from.
Na wakumbuke zile mashimo ambayo alitoka,
And remember the quarries that they were dug from.
wakumbuke yale mashimo ambayo alichimbuliwa.
Whenever you serve the Lord, you are called with the big names.
Ukitumikia Mungu unaitwa majina kubwa.
If you have not remembered about the quarries that you came from, let me tell you, the demon that was spoken before will not hesitate to spare your life.
Kama hujakumbuka yale mashimo ambayo umetoka, acha nikwambie mashetani walionena haitakuchekesha maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
But he will come to destroy you.
Lakini sitakuja kukuharibu.
The Bible says when the Jacob speaks to his sons, that because in the life of Simeon and Levi, anger, curse be on their anger.
Agano inasema wakati Yakobo akanena na watoto wake, wale maisha ya Samson ya Levi, ile laana ikuwe kwa hasira yao.
Sometimes you are here, there's something that was spoken.
Wakati mwingine uko hapa, kuna kitu ambaye ilinenwa.
This is why they are even caused the sons of Aaron
Hii ndio maana ilifanya watoto wa Aaron,
to do something that bring anger of God down.
ilifanya kitu ileta hasira ya Mungu chini,
When they go in the altar and offer the sacrifice
wakienda katika madhabahu kutoa zile madhabihu
that God have not recognized.
ambayo Mungu hajataka.
The Bible says the anger of God come down with the fire in fire.
Agano inasema kuwa hasira ya Mungu ilishuka na moto.
Hallelujah.
Amen.
And consume them all, not somewhere else but in the altar.
Na ikachoma kila kitu wote katika madhabahu,
Because the family was cursed with anger.
kwa sababu familia ililaaniwa na hasira.
Hallelujah.
Amen.
The death of Moses and Aaron
Kifo ya Musa na Aaron ilitoka kwa hasira.
comes from anger. When God speaks to them and tell them, go before the covenant box, take the stick that is there, Go to the rock.
Wakati Mungu akinena nao akiwaambia endeni mbele ya agano, chukua Kijiti ambayo iko hapo, enda kwa jiwe,
Speak to the rock and it will give out the water.
nena na jiwe itatoa maji,
For my people and their animals to drink.
ili watu wangu na wanyama wao kunywa maji.
But because of the anger, Moses go to the people and asked them, "Where do you want us to get water from for you?"
Kwa sababu ya hasira, Musa alienda kwa watu akawauliza, mnataka tutoe wapi maji kutoka kwenu?
He raised up the stick against the rules of the Lord, hit the rock twice.
Aliinua hiyo fimbo dhidi ya hiyo hasira ya Mungu, akapiga mawe mara mbili.
Hallelujah.
Amen.
The water came out.
Maji ilitoka,
But Lord tell Aaron and Moses,
lakini Mungu alimwambia Musa na Aaron,
because two of you have rebelled against me,
kwa sababu wawili wenyu wamejaribu kunipinga,
you are not faithful to my word,
hamkuwa wazuri katika neno yangu,
you will never see the promised land.
hamtaona hiyo nchi ambayo inatarajiwa.
Hallelujah.
Amen.
Which quarry is speaking about your life today?
Shimo gani ambaye anaenda maisha yako leo?
Which rock is after your life today?
Jiwe gani iko dhidi ya maisha yako leo?
That's why Ezra says today, let us order the books and the records of our ancestors, so that we may know what is written in those books, what was kept in those books.
Ndio maana Ezra alisema leo, acha tulete vitabu za mababu zetu ili tujue vitu ambavyo tunaandika katika hizo vitabu, vitu ambavyo ziliwekwa katika hizo vitabu.
Why if we marry, our wives must run away?
Tukioa, mbona wanawake wetu wanakimbia?
Why if we marry, our first children must die?
Kwa nini tukizaa watu wa kwanza wanakufa?
Those things are written in those records.
Hizo vitu tunaandika katika hizo vitabu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you are in salvation, for you to end well, you must remember about the quarries that you are dug from, about the rocks that you come from.
Ukiwa katika wokovu, ili umalizie vizuri, inafaa ukumbuke yale mashimo ambayo ulichimbuliwa, jiwe ambayo unatokea huko.
When Jacob said, I'm going to tell you what is going to happen in the future,
Yakobo aliwaambia kuwa anataka kuambia kitu ambacho kitafanyika katika maisha yenu.
he cast Reuben as the firstborn because Reuben slept with a concubine.
Akasema Ruben ndiye alikuwa kishinda mimba, kwa sababu Ruben alilala na mwanamke.
Hallelujah.
Amen.
The generation of Reuben was to be vanished.
Ukoo wa Ruben ingefaa iishe.
Hallelujah.
Amen.
The Levites and Simeon, their curse be on their anger.
Levi na Simeoni walilaaniwa kutoka kwa hasira yao.
Which curse was laid about you?
Laana gani itaamua katika maisha yako?
Hallelujah.
Amen.
You remain speaking about the blood of Jesus.
Unabakia ukinenea damu ya Yesu Kristo, lakini ukienda katika nyumba shida ni ile ile.
And whenever you go in the house, problem is the same. There are servants of God who are blessed.
Kuna wajakazi wa Mungu wengine ambao wamebarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
But their blessings can be seen in others.
Lakini baraka yao inaonekana kwa wengine.
Hallelujah.
Amen.
Someone can stand and say that, George, I'm seeing a permanent house coming.
Mtu anasimama aseme kuwa George, naona nyumba ikikuja.
That's a servant of God.
Huyo ni mjakazi wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
After 2 months,
Baada ya miezi 2
George is coming with a testimony that I have seen the glory of God.
George anakuja na ushuhuda kuwa nimeona utukufu wa Mungu.
I have already structured my foundation of a permanent house.
Nishaanza kutengeneza msingi wangu ya nyumba ya mawe.
Someone can say, Edwin, I'm seeing a car come on your way.
Mtu anasema Edwin, naona gari inakuja katika maisha yako.
After 3 months, Edwin coming.
Baada ya miezi 3 Edwin anakuja kuwa saa hizi
That now my vehicle is here, I need to be blessed.
gari yangu iko hapa inastahili nibarikiwe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But when you look unto the life
Lakini ukitazama maisha ya mjakazi wa Mungu,
of the servant of God, even the bicycle he don't have.
hata baisikeli hana.
Hallelujah.
Amen.
But whenever he proclaims blessings on someone,
Lakini akikiri baraka kwa mtu, amen, baraka lazima ikuje kupita.
hallelujah, blessings must come to pass. When he speaks healing,
Akiongea hiyo kuponyaji, watu wanaponywa.
people are being healed. Hallelujah.
Amen.
But the life of his family
Lakini maisha ya familia yake iko tu na maugonjwa,
is full of diseases. Because the curse that we inherited,
kwa sababu ya laana ambayo alirithi.
hallelujah, from our forefathers is still working until today.
Amen. Kutoka mababu wetu bado inafanya kazi hadi leo.
Hallelujah.
Amen.
That's why even now, when the person who is near to you is sleeping, hallelujah, be your brother's keeper.
Hiyo ndio maana hadi leo mtu akukanjaga kilala. Amen. Kuwa rafiki ya ndugu yako.
I know you can sleep well in these chairs,
Nimejua lala vizuri katika hizi viti,
but in your house you cannot sleep because of the quarries that you are coming from.
lakini kwa nyumba yako hauwezi lala kwa sababu ya mashimo ambayo yanatokea.
That's why I'm teaching about quarries and you are sleeping.
Hiyo ndio maana naenea mashimo na unalala.
Hallelujah.
Amen.
Because the quarries of your place is now giving you a deep sleep,
Kwa sababu hiyo mashimo ya kwenye inakupatia usingizi wa pono,
so that you may not go beyond their altars.
ili Pite mbele ya madhabahu zao,
so that the problem that you are holding for them can continue.
ndio zile shida ambazo unashikilia zikuwe bado hapo.
Hallelujah.
Amen.
Quarries that are speaking against our lives.
Mashimo ambazo ananena dhidi ya maisha yetu,
But today, in the mighty name of Jesus, whenever they speak the curse into our lives, the Bible says in the book of Nehemiah 13:12,
lakini leo kwa jina la Yesu Kristo, wakinena laana katika maisha yetu, Agano inasema katika kitabu cha Nehemia 13:12, 13:2,
13:2, that when they speak a curse on our life, God turns them to be a blessing.
kwa wakinena laana katika maisha yetu, Mungu anazigeuza ziwe baraka.
Today, in the mighty name of Jesus, whoever speak a curse in our life, today God is going to turn them to be a blessing.
Leo kwa jina la Yesu Kristo, yule ambaye atanena laana katika maisha yako, Mungu anakubadilika ziwe baraka.
Because we had already realized the quarry that we come from.
Tushagundua ile mashimo ambayo tunatokea.
Hallelujah!
Amen.
The quarry that even we serve the Lord, we cannot inherit the blessings.
Shimo ambayo tukitumikia Mungu, hatuwezi kurithi baraka.
The quarries are against our lives.
Mashimo yako dhidi yetu kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, whenever was spoken in our lives, that were cursed in our lives, God is going to turn them into blessings.
Ikinena katika maisha yetu, laana katika maisha yetu, Mungu anakubadilisha katika baraka.
The Bible says in Nehemiah 13, chapter number 2, that whatever was discussed, the Lord changed into a blessing.
Biblia inasema Nehemia 2, wakati kileta laana, Mungu anabadilisha kwa baraka.
I don't know which curse was laid in your life.
Sijui laana gani katika maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
You have run from one marriage to another.
Umetembea kwa ndoa moja nyingine, bado Mungu ananena, laana inanena dhidi ya maisha yako.
The curse is speaking. The curse is speaking against your life that will never stay in one marriage.
Hautakaa kwa ndoa moja, ukitoka ndoa moja hakuna mahali itapelekwa.
You will, whenever you stay in one marriage, no dowry will be taken. Whenever they take dowry, you must remain a widow.
Ukipeleka mahali utabaki kama wewe mjane.
Today, in the mighty name of Jesus, every plans of the curse that were made in our lives today are coming to an end because God is turning into a blessing.
Leo kwa jina la Yesu Kristo, zile shida za maskani ambazo katika maisha yetu leo inakuja kwa mwisho. Mungu anasema
Hallelujah.
amen.
I don't know which curse was laid in your life.
Sijui laana gani tena katika maisha yako,
I don't know which curses you are serving.
sijui laana gani ambayo tumikia.
But what I know in the mighty name of Jesus, the Bible says in the book of Luke chapter number 1 from 32, that nothing is impossible with God.
Tunajua kwa jina la Yesu Kristo. Angalia sana katika kitabu cha Luka, hakuna kitu kinashinda Mungu.
Whenever curse is spoken, God can turn them in blessings.
Wakinena laana, Mungu anabadilisha kwa baraka.
Nothing is impossible with God.
Hakuna kitu kinashinda Mungu.
Whenever they proclaim in our lives, God is going to change them to be a blessing in our lives.
Wakinena kitu, Mungu anaenda kutubariki zikuwe baraka katika maisha yetu.
Hallelujah.
Amen.
In the book of Numbers 23:23, the Bible says, no charm in the house of David, no charm in the house of Jacob, and no curse in the house of Israel.
Kitabu ya Hesabu 23 Biblia inasema hakuna mtu katika nyumba ya Daudi, hakuna mtu katika nyumba ya Yakobo, hakuna laana katika nyumba ya Waisraeli.
Today, every witchcraft that were made before we were born, in the mighty name of Jesus, the rock that were come from, today in the mighty name of Jesus, they must speak well for us.
Leo waganga wote ambao tengeneza kabla hujazaliwa kwa jina la Yesu Kristo, jiwe ambalo lilitolewa leo kwa jina la Yesu Kristo, inafaa zinene vizuri, inafaa neno mazuri.
They must speak well for us. Hallelujah.
Amen.
Not anyone going to speak well, but the rock that were cast are the one that going to bless us.
Tutaenda kwenda vizuri, lakini jiwe ambalo lilalaaniwa inaenda kutubariki.
Hallelujah.
Amen.
The rock that was cast.
Zile mawe ambazo zililaaniwa,
Because the Bible says in the book of Matthew 16, that thou Peter, you are the rock, and on you are going to build the church, that even the doors of death shall never prevail.
Yesu akasema ya Mathayo, kwa Peter wewe ndio jiwe na wewe kujenga kanisa, hadi maneno makali haitawahi pita.
Today I am the rock.
Leo mimi ndio jiwe, mimi kuna kanisa, hata laana ya mababu zangu haitawahi pita.
On me there is the church, that even the curse of my ancestors shall never prevail again. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
No curse will prevail in your life because you are the rock of the Lord.
Hakuna laana itapita katika maisha yako, kwa sababu ndio jiwe ya Mungu.
Whenever they speak about the rock of ancestors, today we speak of the rock of the Lord.
Wakinena majiwe ya mababu, tunanena jiwe ya Mungu.
Because God says, Peter, you are the rock.
Wale Mungu anasema, Peter wewe ndio jiwe, mimi leo ndio Peter, mimi ndio mawe, mimi kuna kanisa, kanisa ya maisha, kanisa ya kupita, kanisa ya kupita.
Today I'm the Peter. I'm the rock of the Lord. On me there is a church, and a church of life, a church of breakthrough, a church of prosperity. No more curse in my life.
Hakuna laana kwa maisha yangu, hakuna kujishuku, hakuna kilio katika maisha yangu.
No more blameless in my life. No more crying in your life. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We will not die because of the curse of our ancestors.
Hatutakufa kwa sababu ya laana ya mababu yetu.
Hallelujah.
Amen.
We are going to inherit the promised land.
Tunaenda kurithi ile ulimwengu ambao tuliahidiwa.
We will not die on the way Moses died.
Hatutakufa kwa njia venye Musa alikufa.
Hallelujah.
Amen.
That God showed Moses the land that they were going to occupy.
Kwa Mungu alionyesha Musa hiyo nchi ambayo anaenda kukaa.
And at last, Lord kills Moses on the mountain
Lakini mwishowe Mungu aliua Musa katika mlima
and bury Moses himself.
na akazika Musa yeye mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
The quarries that are speaking against our lives Today, we are going to speak against them because we are in the altar of the Lord and we are the rock of the Lord.
Mashimo ambayo yanapiga Tunaenda kunena dhidi yao. Madhabahu ya Mungu.
On us is the church that is going to bless the people. On us is the church that is going to prevail blessings. On us is the church that is going to destroy the curses that were made with our ancestors.
Zetu.
Hallelujah.
Amen.
Stand up on your feet.
Simama kwa mguu wako.
If you remember the rock that you come from, you are going to nullify it today in the mighty name of Jesus.
Ukumbuke mawe
That whenever you marry, all your children must die. Today in the mighty name of Jesus, we will not bury again our children when they are young. We will not bury our wives. I will not bury our wives when they are still young. We will not bury our husbands when they are still young because of the rocks that we come from, because of the quarries that we were dug from, because of the curse of our forefathers. In the mighty name of Jesus, we are inheriting what belongs to us. Leo katika jina la Yesu tunachukua zile vitu ambazo tuliahidiwa katika jina la Yesu. Hatutakufa bali tutaishi. Madhabahu za mababu ambazo zinanena maovu kinyume ya maisha yetu hayatadumu tena ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Tazama madhabahu ya kwenu, tazama madhabahu ya kwenu, madhabahu iliyozaliwa, madhabahu ambayo inazungumza. Hata kama uko kwa ndoa, hakuna furaha unayoona. Hata ukiwa kwa kazi, mipango ni kuvutwa kila na wakati. Madhabahu ya laana ambayo inanena siku ya leo ufukara ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Ufukara sio sehemu yetu, laana ya ufukara sio sehemu yetu, laana ya ufukara tunaangamiza siku ya leo. Hatutatumikia Mungu na bado tunalia, hatutatumikia Mungu na tunadharauliwa, hatutatumikia Mungu na tunachekelewa katika jina la Yesu. Tunaharibu kila aina ya anga, kila aina ya mwamba ambayo tulichongwa, ambayo tumetoka, kila aina ya mishimo ambazo tumechimbiwa, hatutalaani, tunazilaani, tunazilaani, tunazilaani katika jina la Yesu. Jehova, you are worthy. Jehova unastahili. Mfalme unastahili. Jemedari unastahili. Hakuna aliye kama wewe.
Just speak with the Lord. We honor you, glorify your name, Father. Ah, thank you for your blessings. You've done much more than we can say. We honor you because you are the Father. Adonai, you are worthy. There's no one other than you. In the name of Jesus Christ. Amen. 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 Yeah. Praise and worship team, want to praise the Lord before I welcome them. Michael, that will go with us to another level. So praise and worship team, march forward. It's your time. We want to praise the Lord like you won't praise again. Because He's a Father that have engraved us from the rocks of our forefathers. Amen. I wanted you to feel happy when we praise the name of the Lord. I wanted you to dance for the Lord because it is His time we want to serve Him in praise. Praise and worship team, be blessed as you march forward. In the name of Jesus Christ. Amen. Inua mikono, sema Bwana